Dalili za mapema za ujauzito. Kila mtu na kila ujauzito ni tofauti. Hivyo, ikiwa wewe ni mjamzito, huenda ukapata mchanganyiko wa kipekee wa dalili za kawaida, zisizo za kawaida na wakati mwingine zinazoshirikiana, na zinaweza kuonekana mapema au baadaye kuliko vile ulivyotarajia. Hapa kuna dalili zaidi ya 16 zinazowezekana za ujauzito wa mapema. 1. Kutokwa damu kidogo au spotting. Wanawake wengi hujikuta wakishangazwa na kugundua kwamba kutokwa damu kidogo au spotting inaweza kuwa dalili ya ujauzito, lakini karibu theluthi moja ya wanawake hupata hili. Hii mara nyingi huitwa implantation bleeding, kwa sababu wadaktari wanaamini inatokea wakati yai lililoshikiliwa linaungana au lina implants na utuka wa mji wa uzazi. Hii ni tofauti na damu inayoweza kutokea kutokana na kitu kama maumivu ya mimba ambayo kawaida huwa nzito. Lini kutokwa damu kunapotokea? Kutokwa damu kwa kawaida hufanyika siku 10 baada ya kujamiana, wakati ambapo kipindi chako kimekaribia kuanza. Hivyo unaweza kudhani umepata kipindi chako. Hata hivyo, kutokwa damu kwa sababu ya implantation ni kidogo na kinaweza kuanza na kuisha kwa siku chache. Ingawa kutokwa damu kunaweza kuwa na rangi mbalimbali, mara nyingi rangi yake ni pink, kahawia au nyekundu nyepesi. 2. Maumivu ya tumbo la chini au cramp. Ingawa maumivu ya cramp na tumbo la chini yanaweza kuashiria kipindi kinachokuza, pia wanaweza kuwa dalili ya usimbuaji wa yai. Krampu za usimbuaji zinahisi vipi? Krampu za usimbuaji zinaweza kutokea mapoja au bila kutokwa damu na huweza zisiwe sawa na maumivu ya kipindi. Kwa mfano, unaweza kuhisi maumivu ya upole au miningo ongo yanayokuja na kuondoka kwa siku chache. 3. Joto la mwili la msingi kuongezeka. Ikiwa ulikuwa unafuatilia joto la mwili lako la msingi ili kuongeza nafasi zako za kupata ujauzito, huenda ukajua kwamba joto lako la mwili huongezeka kidogo mara baada ya ovulation. Ikawa wewe ni mjamzito, joto lako linaweza kubaki juu badala ya kushuka tena. 4. Mabadiliko katika majimaji ya mzia ya uzazi. Kama ulikuwa unafuatilia majimaji ya mzia ya uzazi kubaini siku zako za kubeba mimba, hili ni dalili nyingine ya kuendelea kufuatilia. Katika wiki chache za mwanzo za ujauzito, kiasi cha kutokwa kwa majimaji ya mji wa uzazi kinaweza kuongezeka na kuwa kielea zaidi na cheupe. 5. Maumivu, uvimbe au ngo wa matiti. Mabadiliko makubwa ya homoni, hasa kuongezeka kwa estrojeni na progesterone yanayotokea wakati wa ujauzito, wanaweza kusababisha maumivu ya matiti. 6. Hali ya uchovu. Uchovu katika ujauzito wa awali ni wa kawaida na baadhi ya wanawake huweza kujiona wachovu kabla ya kujua kama ni wajawazito. Uchovu huyu unaweza kuanza siku moja baada ya kujamiana. 7. Kutembelea choo mara kwa mara. Kama unashuhudia kutembelea choo mara nyingi zaidi kuliko kawaida wakati kipindi chako kinakaribia kuanza, hii inaweza kuwa dalili ya ujauzito. 8. Kichefuchefu au kutapika. Kichefuchefu cha asubuhi ni dalili maarufu ya ujauzito, Lakini inaweza kutokea wakati wowote wa siku au siku. 9. Mafikio ya vyakula au mabadiliko ya hamu ya kula. Hamu au mafikio ya vyakula ni dalili za kawaida za ujauzito na mara nyingi husababishwa na homoni za estrojeni. 10. Giza la areola. Wakati wa ujauzito, areola, eneo la rangi ya giza karibu na nipo, linaweza kuongeza na giza. Mabadiliko haya mara nyingi huendelea polepole kupitia ujauzito. 11. Kuvimba au kuharisha. Homoni mbalimbali za ujauzito zinachelewesha mmeng'enyo wa chakula na hivyo kuleta kuhara au kuvimba. 12. Unyeti kwa harufu. Wanawake wengi wanasema kuwa unyeti wa harufu ulikuwa moja ya dalili zao za kwanza za ujauzito. 13. Mabadiliko za hisia za kiakili. Mabadiliko za hisia ni ya kawaida wakati wa ujauzito na wanaweza kuwa mazi zaidi mapema kutokana na ongezeko la homoni. 14. Maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa wanaweza kutokea kutokana na ongezeko la kiasi cha damu mwilini na mabadiliko ya homoni. 15. Kizunguzungu. Kizunguzungu linaweza kutokea wakati wa ujauzito, hasa katika kipindi cha pili cha ujauzito. Kuziba kwa pua. Dalili ya kuziba kwa pua ni ya kawaida katika ujauzito na inaweza kutokea kutokana na ongezeko la damu mwilini. We thank you so much. If it's your first time to be here, you can do subscribe.